Aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi na makosa jinai nchini DCI Robert Manumba amezikwa nyumbani kwake kijiji cha Lukungu, wilaya Busega mkoani Simiyu. Manumba ameacha mke mmoja, watoto watano pamoja na wajukuu saba. Akisoma wasifa marehemu kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Richard Abwao ametaja kazi ambazo Manumba alizifanya katika jeshi la polisi.
2001 alipandishwa cheo na kuwa naibu kamishna wa polisi DCP. Tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2006 alipandishwa cheo kuwa kamishna wa polisi na aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Kazi alizofanya na sehemu. Katika uhai wake, marehemu kamishna wa polisi Robert Sungura Manumba alifanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo mwaka 1977 hadi 84 alikuwa mwendesha mashtaka wa serikali mahakama ya Kibondo na Kasulu. Tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 1984 hadi 1987 alitoka mkoa wa Kigoma kwenda kuwa mkufunzi 63 alikuwa naibu mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Dar es Salaam, na mwezi Disemba mwaka 1995 hadi 1996 alikuwa ni mkufunzi mkuu chuo cha polisi Moshi. Mwaka 1996 hadi 1997 alikuwa mkuu wa kitengo cha makosa ya fedha makao makuu ya upelelezi, yani FLAUS, na mwaka 1997 hadi 2001 alikuwa mkuu wa kitengo X kinachoshughulikia uhalifu wa kimataifa Interpol, ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia, takwimu za jinai, kupambana na madawa kulevya, makosa ya kisiasa na kidini katika makao makuu ya upelelezi. Mwaka 2001 hadi Februari 2006 alikuwa naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, na mwezi Machi hadi kustaafu, mwezi Machi mwaka 2006 hadi kustaafu alikuwa ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai.
Maisha baada ya kustaafu. Pengine la kuongezea ni kuwa baada ya kustaafu, pamoja na shughuli nyingine, aliendelea na shughuli za uwakili wa kujitegemea kupitia kampuni ya uwakili ya Legal Clinic Advocates na pia kampuni ya shughuli za ulinzi na ushauri wa masuala ya ulinzi ya Central Security Unit Limited, akiwa ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo mpaka umauti ulipomkuta.
Roho za wenye haki zimo mikononi mwa Mungu. Na yeye kuingia na kujiunga hata na jeshi la polisi ilikuwa ni kuitetea haki. Msomaji wa eulogia ya familia imeeleza vizuri sana mambo familia inayojivunia. Baada ya kustaafu kwa mzee Manumba katika jeshi la polisi, aliendelea kuwa wakili ili awatetee watu mbalimbali wanaotafuta haki zao, watu wanaodhulumiwa na hasa wanyonge. Imemalizia vizuri sana. Kwa hiyo Robert alikuwa na mchakato huo wa kuishi kama mtu mwenye haki, kama sote tunavyoalikwa kuishi watu wenye haki. Maana yake kuzishika sheria za Mungu na hukumu yake, na kuwa mtu mwenye haki maana yake ni kuondokana na uovu, ni kutokuwa muovu. Robert alichagua chaguzi moja nzuri sana katika kusimamia haki.
Siku ambayo tunatafakari yale mema na mazuri ambayo aliyafanya, ili kusudi sisi ambao tunaobaki tuendeleze mazuri na tuondoe yale mapungufu ambayo yalipata kuwepo wakati wa uhai wake. Sote tunapita.
Mimi nimesimama hapa mbele yenu kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro, kwa maana kwamba nimemwakilisha kwenye mazishi haya. Kikubwa ni kuwapa pole sana kwa msiba huu ambao umetukuta sote, na vile vile ni kuomba tu tumwombee marehemu Kamishna mstaafu Robert Sungura Manumba ili roho yake iweze kupumzika kwa amani. Kwa familia niongea jana, lakini kwa waombolezaji wengine tunawaomba tupite kipindi hiki tukipite salama, na kwa leo basi twende tukahitimishe sherehe ya kumwaga na kupumzisha